So guys, good morning. How are you? Mko poa? Wazima wa afya? Siku ya pili, house boy, nikiwa nampikia mama. 2 days. Nivalishe kwanza mic hapa. Mama. Mama.
Wacha hizo zinaniumiza mimi macho.
Nini?
Unaniumiza macho hizo dawa.
Nakuumiza macho?
Ndio.
Inabidi uamke.
Hapana, kwa kweli siwezi.
Amka ujiandae.
Ni nini ndo hapa?
Eh?
Ndio.
Kuna sehemu tunaenda.
We, asubuhi mimi sijalala tu hata kidogo.
No, kuna sehemu tunaenda, inabidi uamke tuondoke. Sasa hivi saa ngapi unajua?
Hapana, sijalala.
Muda wa breakfast unaisha saa 5.
Hapana.
Amka ukaoge tuondoke.
We, tena nikaoge?
Ndio.
We, hapana.
Hutaki kuoga? Jana umeoga? Eh? Umeoga saa ngapi jana? Asubuhi. Haya, amka ujiandae tuondoke. Tuwahi muda wa breakfast. Kuna sehemu nakupeleka. Eh?
Unanipeleka wapi sasa hivi asubuhi bana baba?
Ni surprise. Ndio maana nataka asubuhi. Breakfast ya leo itakuwa tofauti sana. Unanisikia?
Wewe.
Mm?
Mimi sitaki ma surprise yako.
Sasa mimi nimepanga surprise.
Mm-mm.
Amka ujiandae basi.
Bana baba, mimi nitaenda hivi hivi kama hivyo basi.
Unaenda hivi hivi?
Yaani nimefumba na macho, sitaki kuangalia chochote.
Ndio hata mimi nataka nikufumbe macho. Mimi nataka uone tunapoenda.
Haya, nibebe kabisa.
Nikubebe hivi hivi?
Mm.
Eh? Mimi nikuone kwanza uko. Guys, anataka nimbebe hivyo hivyo. Kwa nikubebe hivyo hivyo? Si ndio? Eh? Nikuvalishe nini?
Shati langu lile.
Angalau utaangusha mic, usilalie wewe upande.
Sawa. Na mimi siendi kwa. Sitaki kwenda.
Amelala. Nataka nimbebe hivyo hivyo alivyolala mpaka tunafika huko tunapoenda. Kuna sehemu tunaenda, I hope ni sehemu nzuri sana. Ndio maana breakfast ya leo nataka iwe different between.
Mimi sipendi. Mimi sipendi bwana, mimi nataka hapa hapa nyumbani tu.
Hapana, nimeamua kuwa mbunifu.
Hawana ubunifu wako, mimi sijaupenda huo. Sitaki.
Creativity.
Hapana, sijapenda.
So there we go.
Mimi sijalala papa, na usingizi mbona hivyo lakini mbona?
Inabidi uamke wae breakfast. Maana usipokunywa breakfast utalalamikia.
Nitaumwa. Nitauma kichwa. Hapana, sipendi kwa leo, sitaki ni Eh.
Leo hutaki breakfast? Mimi naitaka.
Hapana, mimi sipendi.
I want breakfast.
Leo sitaki, nataka.
So guys, we are going. Get ready with us, okay? Ciao. Na siku 7 leo ndo siku ya pili. So yeah, mama. Mama. Amka vae shati. Amesema nimbebe hivi hivi asifumbue macho kwa sababu ana usingizi. Na mimi nambeba hivi hivi tunaondoka. Mama. Amka basi.
Kwani kama sitaki kwenda?
Hautaki kwenda? Hapo nitakupiga. Yaani kama hutaki kwenda nitakupiga.
Mimi sitaki.
Amka, amka, amka uvae shati tuondoke. Nimesema nikubebe hivyo hivi.
Wow.
Amka. Acha ujinga sasa wewe. Wewe. Vaa shati.
Mimi sitaki wewe.
Lazima tuondoke. Aya, vaa. Vaa. Kaa kwa huku nikupulizie perfume. Maana hujaoga. Kaa. Breakfast ya leo. Usinuke nuke watu njiani. Ah, ipo fyada. Kwa utajifunika hivi hivi, sawa?
Sasa sitaki kutembea basi tena.
Hutaki kutembea? Kwa nini?
Kwa sababu sitaki usingizi.
So guys, we are going different breakfast, different place. Let's go. Hapo fumbua macho upite hapo utaanguka. Hivi tu.
Huyo wa gari mbona anaenda tu kama umemwambiaje tunapoenda?
Kama anavyojua tunapoenda. Sasa sisi watu wa system.
Tokeze kidogo.
Ah, yule mdada na matako yule.
Wewe. Wewe. Sitaki kuamka.
Wewe unataka uwe mchungaji. Wewe za nini angekuja kanisani?
Kwa hiyo unabisha mimi sitaki kuwa mchungaji au?
Kwa akili zako hizo nani angekuja kanisani?
Wewe ni mshenzi eti?
Wewe unakuwaje mchungaji?
Watu wanacheka mitume ya Mungu.
Bora hata ushukuru Mungu kuangukia huko. Huko kanisani asingefika mtu. Kwa akili hizo.
Eh.
Ah, wewe.
Mama wewe unasemaje? Ningekuwa mchungaji ingekuwa vizuri?
Hiyo madhabahu hiyo.
Mchungaji wa kijini.
Eh?
Hiyo madhabahu nyingi.
Mchungaji gani bwana, usinisemeshe.
Nisikusemeshe?
Ah.
Oya, wanawake wasiokuwa na shepu kwanza wangetiwa sero. Wanajaza dunia.
Mm.
Kama umeshindwa hata kuongeza shepu, fanya hata bibiero. Weza kuwa naumia. Nataka nkipita kona kana juma ndo mateka watu wewe.
Hapo ulipo unapagawa, umepagawa.
Eh?
Hapo ulipo umepagawa na mimi.
Mara ya kwanza mama ulipagawaga na mimi.
Nyoko nimi nipagae na chizi.
Mimi nilikujaga kwa nia ya kufanya kazi, tushuti challenge. Ngoja nikupe story.
Mi nipagae na chizi mimi.
Tulikutanaga na mama, mimi nilikuwaga Mwanza.
Kwanza mkutana vipi?
Nilikuwaga Mwanza. Nilikuwaga Mwanza. Nikakaonaga katoto kanaingia live kako dukani bwana. Kanaingia live kana watu wake watatu. Kanapiga nayo story. Ana mimi Mwanza star ujue.
Ukaelewa.
Mimi Mwanza star nikaona kaka dogo nikashika mkono kama Doto Magari alivyomshika nani? Msanii wake.
Ndio Rema.
Mimi nikajitolea kwamba nilikuja da ili nikashike mkono.
Matokeo yake
Kaka fall in love.
ni yeye, sio yeye.
Sitaki kukudhalilisha.
Kali fall in love akawezi kulala bila kunipigia. Ila mapenzi haya.
Sitaki kukudhalilisha tafadhali.
Wewe unizalilishe wapi? Huo ndio ukweli. Nilikutana nako hapa Mlimani City hapa. Unaona hapa Mlimani City?
Ulikuwa kama
Ndio tulikutanaga. Kaka kananiogopa, kananionea aibu, nikamwambia nishike, mimi ni star tu wa kawaida. Usiogope, nishike.
Mm.
Wewe tu hujanizoea, tunawasiliana kwenye simu na namba yangu. Unajua watu wangapi wanalia namba yangu?
Mm.
Eh?
Yaani Joyce ni ya kweli haya.
Kakalia. Hiyo siku ameniona kanatetemeka.
Wewe. Mm.
Jamani sema.
Amin.
Alipagawa, alikuwa ni ananiangalia kama chizi.
Sema na mimi nikamtamani. Mwanzo kabisa nikamtamani.
Kwa ulimtamani au ulimpenda? Ulianza kumtamani.
Nilimtamani kwanza.
Alafu baadaye
Nikaona huyo mtoto huyu.
ukafall in love, goma likageukia.
Nilimhurumia tu maana hana pa kwenda sasa ataenda wapi?
Mwizi nini? Alikuwa kama alikuwa mweusi kama mkaa. Alikuwa keusi kamepaukana, kamevaa kipensi.
Oh, kweli. Kalichukua kajitengeneza. Kwa hiyo ulimtengeneza zamani.
Mi nilimtengeneza huyu mwizi huyu.
Nini wewe?
Mi nilikutengeneza yani katika kalikuwa kamepaukiana yani
Sema ukweli.
Kipindi hicho ndio kilikuwa mtoto wa mchungaji.
keusi. Eh,
Kinashinda madhabahuni.
kamepauka yani kalikuwa karefu hivi kamenyooka.
Wewe mama muongo.
Shingo ndefu.
Vimiguu sasa Mungu wangu. Kimetoka huko Mwanza nakwambia hadi gaga lenyewe halijatoka.
Hata mji haujui.
Nimemtoa huyu mtoto. Anakaa, unajua alikuwa anatoka wapi?
Ongea twende huku
Anatoka Kimara anakuja Mlimani City tu.
Kimara Mlimani City, kwa naambia hapa Ubungo.
Kimara Mlimani City.
Da.
Ajui.
Bora nisikiliza mimi unamsikiliza huyu. Sema na wewe nikujumlishe na wewe.
Ndo hivyo.
Basi tunauliza ilikuwa ilikuwaje?
Si, kila mtu anasema ukweli wake.
Tunasikia vitu sema ukweli, sio kusema ukweli.
Sasa okay, wewe umemwamini nani hapa?
Sasa
Yaani kwa anavyoona, kwa jinsi alivyokuwaga na kuona zamani, huu ndo ukweli wa kwangu, ndo ukweli.
Mimi ndio star. Ambaye nimefika huyu akaanza kunitetemekea.
Hey. Kwanza alikuwaga
Wewe mimi nimefika nyumbani naambia, unajua ulivyonishika mkono sijanawa.
malaya huyu.
Alikuwaga?
Malaya.
Alikuwa ameachaga sasa hivi.
Sasa hivi sijui yani huyu hey.
Fanyaje? Umepitia mengi. Hadi mtoto wa mchungaji kumtoa alipokuwa.
Alikuwa malaya huyu.
Kuna siku alizima simu nakwambia, ili awe na mdada tu.
Alikuwa anakuzimia.
Yaani ni muongo, yaani ni mwongo mwongo hadi sasa hivi huyu. Kwa
Sasa hivi kuna nini?
Inabidi kama umepitia hayo Joyce, inabidi uwape maelekezo na wadada wenzako. Wawe na uvumilivu kama wewe uliokuwa nao wewe. Lakini ulivumilia. Kwa hiyo inabidi uwape hints hao wadada wenzako, wawe na roho ya uvumilivu.
Nikachoyo aka. Akawaambia siri.
Uko naye muda wote.
Kwa hiyo bwana mtoto akanizimikiaga. Akawa halali bila kunisikia.
Mimi nikuzimikie wewe chizi.
Ulikuwa unazima simu kila siku.
Ah, sasa mimi star, sitaki kuongea na watu underground nini, si unajua?
Anasema ulikuwa mbaya.
Alikuwa yaani muongo alafu mtaarifu, alikuwa hawezi kudanganya alafu msahaulifu, kwa unajua.
Mhalifu, yani watu kama hao tunaita wahalifu.
Yaani namuona huyu kabisa anadanganya. Hivi anajisikia huyu anajiona anavyodanganya.
Nakumbukaga nilipokuwa mshamba. Eti nafuta message sijui kutumia iPhone kumbe zinaenda
Hapo hapo.
Kumbe zinaenda kwenye trash.
Hapo ndio nilimkamataga hadi nikajiona aibu. Yaani unasikia ile aibu unaona wewe, aibu niliona mimi.
Eti nafuta message, yaani sijui kutumia iPhone. Sasa nafuta message.
Ukadiliti pale ukajua
Wewe ni mtoto wa mjini. Alafu huyu ndo Mama Sabato ananiambia niwe nao makini hapa. Wasichana wa
Anaongea mwenyewe ukweli sasa hivi. Wangu ulikuwa unapenda kweli mambo gani?
Wasichana wa dawa ndio Mama Sabato alikuwa sasa sitaki kukaa nao hawa.
Michwada.
Sawa. Sasa hii nimefuta. Nashangaa mtu anaenda anaziona.
Kutumia hivyo.
Hii aibu utaona wewe.
Lakini mama alinisumbuaga. Najitahidi.
Alimsumbua au ulimsumbua?
Yani katika yani unajua anasema hapo katika huo uongo nilivyokuwa namkamata ndo anaona nilikuwa namsumbua. Yani alikuwa kama anadanganya afu namkamata.
Akajua tayari kashaka mtoto wa mjini.
Kumbe wajana tu.
Wanakuchota.
Kabia mdogo wangu wewe ni wa leo tu babake zako.
Imagine pale alikuwa anatumia iPhone X XR. Yeye angekuwa na 17 zangeniua mimi. Mama Sabato, ulioni kataza wasichana wa dada ndio hao niko nao.
Ah, mimi si wa sasa.
Yaani ashumu natia huruma afu sina hela.
Afu alikuwa hana hela, hana shilingi 10.
Hana hata mia.
Yaani kwanza nilikuwa naogopa kumuomba hela. Naona yaani namuonea huruma.
Ukawa unakanunulia hata kavitishe.
Onesha papa natakiwa uvae hivi.
Lakini nikajifunza kitu, wanaume ukiwa una cheat kisha una hela.
Ah, kwa hiyo sasa hivi
Wewe una cheat alafu huna hela. Yaani unakuwa vile mpumbavu.
Kwa hiyo sasa hivi unaruhusiwa.
Sasa hivi una cheat.
Sasa mama yangu ananiruhusu hata kuwa na wanawake 7. Si ndio mchumba?
Wewe.
Si ndio mama?
Wewe.
Sasa hivi wanaume akisha kuwa una cheat una hela. Kwa sababu mimi nilikuwa na cheat alafu sina hela. Kwa hiyo akinishika na kama vile mpumbavu.
Kaliona mambo magumu tu kakaanza kujileta, nikasema ah, vipi Kwema.
Mimi tena? We. Hey.
We nini?
Kipindi cha ustaa umekolea. Kakaona kwa star. Buju we, Buju wewe. Buju amelala. Buju amka, Buju amka. Buju. Buju wewe, Buju umelala yo. Buju we. Guess what? Guess what? Let me show you. Guess what? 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 Guess what?